Ya, tuna mechi dhidi ya Power Dynamos, mabingwa wa Zambia. Ni mechi ngumu. Kwanza lazima tusimame kwenye mstari huo. Ni mechi ngumu sana tunakwenda kucheza. Ukweli ni kwamba Power Dynamos na Simba ni mbingu na ardhi. Yaani tumewaacha mbali sana in terms of mafanikio kwenye level ya kimataifa. Lakini when it comes to football match ya dakika 90, ule ubora wenu wote mnauweka kando, mnakwenda kuangalia siku hiyo mmejiandaa vipi. Bahati nzuri ama mbaya, Power Dynamos tumecheza nao ni juzi tu hapa kwenye tamasha letu la Simba Day na tukamnyoa goli 2 safi kabisa. Lakini lazima tu kweli ya kwamba tusiwategemee Power Dynamos tuliowaona kwenye tamasha ndio tutakawaona wakiwa nyumbani kwao Levy Mwanawasa. Tusitegemee Power Dynamos ambao walicheza kwa kurelax kwenye tamasha la Simba Day ndivyo watakavyocheza kwenye mechi ya kuwania kufuzu kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwanza hawana historia nzuri na hatua ya makundi, wanataka kuandika historia yao Power Dynamos. Wanataka na wenyewe kutengeneza kaufalme kao kwenye michuano ya kimataifa, na in fact wanatuonea donge namna ambavyo tumekuwa na mafanikio kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo watakuja kupambana kwa hela yote kuhakikisha kwamba na wao wanafanya vizuri, wanaingia kwenye historia ya kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini lazima wakumbuke kwamba sisi ni Simba Sports Club. Hatua ya makundi ni eneo letu la kujidai, yani ni sehemu ambalo tukilala tukiamka hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo lazima tuingie kwenye mchezo huu tukitambua ya kwamba tunayo dhima kubwa ya kutupeleka hatua ya makundi, na sisi sio tunataka kutimiza malengo ya kucheza hatua ya makundi. Hatua makundi ni sehemu ya mapito yetu kuelekea kwenye malengo yetu. Wapo watu hayo ndo malengo yao, yani mtu ana miaka 80 lakini malengo yake ni kucheza hatua ya makundi. Sasa huyo sio Simba Sports Club. Simba Sports Club makundi tunapita, yani ni njia ya kwenda tunakotaka kwenda ambako ni kwenye robo na nusu finali. Sasa hatuko tayari kuona Power Dynamos anatuzuia njiani. Tunamheshimu, mechi itakuwa ni ngumu, na ndio maana tunahitaji kucheza mechi nyingi za kirafiki, ndio maana tunahitaji kuweka kambi tulivu, kambi iliyokuwa bora, ndio maana tunahitaji kwenda na mashabiki wetu, yani tufanye maandalizi yote ya nje ya uwanja yaliyokamilika kwa 100% ili twende tukafanye vizuri katika mchezo wetu. Na sisi Simba, hizi nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, Afrika Mashariki, tumeshazigongea muhuri, tunatakiwa tuwafunge nyumbani kwao na nyumbani kwetu, kama ambavyo tuliwafanyia wale wa Angola, kama ambavyo tuliwafanyia wale wa Malawi. Kwa hiyo hawa watu wote wa kusini mwa jangwa la Sahara, Afrika Mashariki, Simba ndio mbabe wao. Kwa hiyo malengo yetu ni kuona kwamba tunavuka kwa kumtoa Power Dynamo na tunakwenda hatua, lakini lazima tuwe very smart kwa sababu hii ni mechi ambayo ya kimtego, ukifungwa out, na kuna mabadiliko ya kanuni, nyote mnajua, ukifungwa kwenye hatua kama hii ya Champions League unasubiri mwakani, yani unakwenda eda ndefu mpaka mwakani michuano itakapoanza. Tofauti na zamani, ukipigwa kwenye Champions League unakuja kukutana na wenzio huku unaofanana nao, unaanza kuwaburuza. Sasa hivi ukifungwa, shughuli imeishia hapo, utasafiri tu kwenda zako Kigoma, kwenda zako Ihefu, kwenda zako sijui Mbarali, yani humu humu ndani tu, international imeishia hapo.
Semaji, kwa umesema hapo kuhusiana na michezo ya kirafiki unatamani kucheza kabla ya kukutana na Power Dynamos tena. Ni timu zipi ambazo pengine unatamani kucheza nazo ambazo unahisi zitawapa kipimo sahihi kukutana na Power Dynamos na kwenda kufanya vizuri kwenye mchezo huo?
Kurugenzi yetu ya mashindano hivi sasa ipo kwenye mazungumzo mapana na benchi la ufundi. Benchi la ufundi lenyewe limetoa mapendekezo kwamba kwa hichi kipindi cha siku 12 13, nikipata mechi mbili itakuwa superb. Kwa sasa kurugenzi ya ufundi inafanya kazi kubwa na benchi la ufundi kuangalia, je, Ni timu gani ambayo inaweza ikatupa testi halisi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tupo katika huo mchakato. Ndani ya wiki hii biidhnillah tutawaambia tunacheza na nani na nani, na hatutaki tu mechi ukamfunge mtu goli 5 uanze kufurahi kujifurahisha. Tunataka mechi ambayo itatupa kipimo halisi, kwa sababu hapa tunajiandaa na Champions League, alafu tunajiandaa kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo tunataka tupate competitive, yani tuna neno competitive, yani mechi ngumu, yani ile mechi, yani ile na mechi ambayo sio ikiwa ngumu unavunja mechi, kwa sababu madhara yake tumeshayaona. Ukikimbia mechi ngumu madhara yake unakuja kuondolewa mapema. Sasa nataka mechi ngumu ili tujipime kweli kweli.
Sawa. Umeeleza namna ambavyo kikosi cha Simba kinatarajia kwenda kuweka kambi tulivu, kwa maana ya kwamba iwe ndani ya nchi ama nchi jirani ambayo itakuwa ni sehemu rahisi sana kuingia nchini Zambia.
Yeah.
Kwa maana ya utaratibu wa usafiri, naweza nikasema Kenya ndio sehemu ambayo inaweza kuwa ni nyepesi kwa Simba kutokea Kenya, kwa maana kuna shirika la ndege ambayo itapeleka moja kwa moja Zambia. Zinatajwa pia taarifa kwamba mtaweka kambi yenu Kenya na pia mtacheza michezo ya kirafiki pale, kama ambavyo umesema michezo miwili ya kirafiki. Miongoni mwa timu ambazo pia inaonekana kwamba zina hamu na zimeshatuma maombi kwenu Simba ni Gor Mahia ya nchini Kenya, na wameshapata taarifa kwamba nyinyi mtakuwepo pale. Kwa hiyo taarifa ni za kweli, na kama ni kweli Kenya to Zambia ni sehemu sahihi ambayo unaiona, ya mnaiona nyinyi kama Simba ya kutokea kutoka pale kwenda pale itakuwa ni kitu rahisi kwenu?
Ya, ni kweli miongoni mwa nchi ambazo tumezijadili wapi tukajifiche kwa ajili ya kambi yetu ni pamoja na Kenya. Kenya kwa sababu of course ni karibu Kenya tu Zambia, lakini vile vile ndege pale ni moja kwa moja tu, ukila zako pale mwe pa pa umefika Zambia. Kwa hiyo Kenya ni sehemu mojawapo, lakini kuhusiana na timu za kucheza nazo, timu nyingi zimetuma maombi za kucheza na Simba, mpaka Biashara United imetuma maombi ya kutaka kucheza na Simba. Kwa hiyo tunakaa tuangalie nani ambaye anaweza kutupa kile kitu ambacho Simba tunakihitaji zaidi. Kama ambavyo nimesema, tunahitaji mechi ya kutupima. Najua bado timu yetu bado haijawaka ile ambayo Simba tunaitaka ile. Kwa lazima tupate mechi fulani hivi ambayo itawaamsha wachezaji. Tuna nguo ya sikukuu bado hatujaivaa. Hapa namzungumzia Aubin Kramo. Kwa hiyo lazima upate mechi nzuri ya kwenda kuwaamsha watu, watu washtuke hivi, ili ukina zako Power Dynamos pale unamiminia mtu za kutosha, unakuja da, mnakula keki, unaingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo ziko nchi ambazo tumezi earmark, Kenya ikiwa mojawapo, na ni kwa sababu hiyo. Lakini vile vile kuna Tunduma. Unajua Tunduma ni karibu na Zambia. Ukikaa pale ukaweka kambi nzuri, alafu siku ya mchezo unadumbukia pap, unaingia zako, unacheza mechi. Kwa hiyo ziko sehemu nyingi ambazo ndani ya wiki hii tuta finalize kuangalia ipi ni sehemu nzuri zaidi mnyama akajificha huko.
Dozi yenu itakuwa ngapi ngapi? Maana kuna mnara unasoma huko, una kasi kweli kweli.
Sisi kikubwa ni kufuzu, tufuzu tuingie hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, tukacheze na wakubwa wenzetu, na kama haitoshi tunajiandaa na Super League vile vile. Kwa hiyo kwenye michuano ya wakubwa kunakuwa hakuna mbwembwe zaidi, yani unampeleka tu mtu moto, umechukua alama tatu, unasonga mbele. Tumemaliza bana?
Au kuna lingine sema?
Kuna mtu anasema hapa hivi friend match na Yanga haiwezi kutokea. Friend match na Yanga.
Wapeni kipimo.
Ili kwa sababu
Yaani mcheze mechi na Yanga iwape kipimo ligi ya mabingwa, kwa sababu nao si wamecheza, wamepiga mtu 5.
Ni kweli mechi na Yanga ya kirafiki haiwezi kutupa kipimo halisi tunachokihitaji, kwa sababu level zetu na wao ni tofauti sana. Hapo namzungumzia mtu ambaye anafikiria nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya timu ambayo inawaza ikacheze group stage. Yani sijui mnanielewa. Sasa Mtu ambaye anaifikiria group stage, yani group stage, yani anawaza group stage, alafu mimi ambaye nafikiria kwenda nusu finali ya ligi mabingwa barani Afrika, tukicheza hiyo mechi inakuwa ni kama Tom and Jerry, Tom likubwa alafu kajeri kadogo, yani tunakuwa tunajidanganya wenyewe. Na ili tupate ile test halisi kichwa anakuadhiri, kwa lazima tufanye maandalizi mazuri kwa kucheza mechi competitive, yani mechi ambayo watu watatupima physical, lakini kiufundi vile vile. Sasa ukicheza na watu wengine, mtu kapania mali tu akufunge ashangilie, haupati ile ladha ambayo wewe unajiandaa nayo. Kwa hiyo tutaangalia zaidi timu nzuri yenye manufaa na Simba Sports Club. Azam ni mshindani mzuri, lakini Azam ukimpelekea moto sawa sawa anavunja mechi. Sasa unakuwa hujapata kile kipimo ambacho wewe umekikusudia kujiandaa nacho. Kwa hiyo tutaangalia wapinzani wengine zaidi. Huyu hapana.